Mtazamaji, kwa taarifa nyingine ni kwamba naibu wa rais William Ruto anaendelea kushinikiza viongozi wa vyama vidogo vidogo kuvivunjilia mbali na kuungana ili kuunda chama kimoja cha kitaifa. Ruto anashikilia kuwa hiyo ndiyo njia pekee ya kukabiliana na ukabila na kufanikisha umoja nchini. Na haya yanawadia huku naibu wa rais akiendeleza juhudi zake za kutafuta uungwaji mkono katika eneo la Mlima Kenya baada ya kukutana na wajumbe kutoka maeneo ya Mathioya na Murang'a awali hii leo. Hata hivyo, baadhi ya viongozi wa Mlima Kenya wamekuwa wakipinga wito huo, wakishikilia kuwa eneo la Mlima Kenya linafaa kuwa na vyama vyake pia. Na wakati huo huo, wafuasi wa Ruto wameshtumu taasisi za kukabiliana na ufisadi nchini kwa kuhangaisha viongozi wanaoegemea mrengo wa Ruto. Aidha, spika wa bunge la taifa Justin Muturi ameapa kusimama imara na azma yake urais hadi debeni mwaka ujao.
EACC can be weaponized. DCI can be weaponized. But we are not going to go against the will of our people by joining those projects.
Even if you arrest us, even if you put us into jail, we shall forever support William Samoei Ruto.
Usikubali kuambiwa fanya hivi na hivi ndio udhulumu watu wengine, ukisahau kesho. All this using of criminal justice system will have to be accounted for in the next government.
Wale wote ambao wanaendesha hii chama kidogo kidogo kidogo, hii sijui mtu anatafuta kiti ya rais lakini anatafuta kwa chama ya kona, wapange chama ya kitaifa. Hata wanaweza kuunganisha hii kidogo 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 mingi, watengeneze chama moja kama hii yetu ya UDA, ndio tushindane na hao watu.
You see me up to the wire. I mean, and they say a day in politics is a long time. Eh? All you need to do is activate your networks. And I have networks across this country. Just watch the space.